Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Waziri mwenzangu wa kutoka Zimbabwe, waziri anaitwa Kasukuwere. Kasukuwere ni waziri wa mamlaka ya serikali za mitaa kule Zimbabwe, na amekuja kutembelea mradi wetu wa mabasi yaendayo kasi. Na wenzetu wa Zimbabwe nao wanatarajia kuwa na mradi kama huu. Kwa hiyo wamekuja kujifunza na amekuja na delegation yake ya watu wengi tu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha, lakini nirudie tena kusema kwenu kwamba ni kwa sababu hiyo ndio tunaanza sasa kupata wageni. Kwa hiyo Watanzania na sisi tunajivunia vitu vyetu tunapofanya vitu vizuri. Mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam ni mradi mkubwa, ni mradi mzuri, na hii ni awamu ya kwanza tu. Tunaandaa kuanza kujenga awamu ya pili, na baadaye tutakuja awamu ya tatu, tutakuja awamu ya nne. Nadhani tukifika awamu hizo ziko mpaka sita, lakini hata tukifika nne tu tutakuwa tumefikia hatua nzuri, na Dar es Salaam kutakuwa hakuna foleni. Kwa hiyo watu wanahitaji kuwa watulivu, lakini pia tushirikiane katika kutunza miundombinu hii ya DART. Na yetu ya kwanza ya ratiba yetu ya leo ya ziara yetu ambayo ametembelea Mheshimiwa Waziri Kasukuwere. Kwanza tumefanya nao, tumewapa presentation ya kile tulichokifanya, na unaona ambavyo wana appreciate na kuona kwamba tuko mbele sana. Na imani yangu kubwa ni kwamba ngoja tuendelee na mzunguko na tunaenda kwenye matembezi ili waingie kwenye basi waweze kuona. Na hakika hii kwetu ni fursa, tunaweza tukaenda kuwasaidia, lakini pia tunaweza tukafanya biashara nao kwa sababu sisi tumeshakuwa na uzoefu wa kutosha katika mradi huu.
Well, Harare, like Dar, has had to find this as a solution to the seemingly growing transport challenges that we are also facing. We have been following the DART program and project in Tanzania, and we found it as one of those which we must learn from. DART has introduced this program here. Cape Town is doing the same, as well as Nigeria. But we felt Tanzania and Zimbabwe have a lot in common. And my visit here is also one to thank my dear brother for and congratulate Tanzania on this wonderful program that has certainly changed the face of Dar es Salaam, but also learn and see how best we as Zimbabwe can implement a similar program in Harare.